Kucheza timu kama Yanga inahitaji ubunifu. Kila mchezaji anatamani kupata nafasi kama niliyopata mimi ya kusajiliwa. Kucheza timu kama Yanga inahitaji ubunifu. Kila mchezaji anatamani kupata nafasi kama niliyopata mimi kwa kusajiliwa. Ni kauli ya moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga, akikiri wazi kabisa kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ukisajiliwa basi kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Kwa hiyo ni kwamba sio unasajiliwa tu au wana kuchukua tu ili mradi bora liende, lazima kuwe kuna kitu ambacho utakuwa nacho, ubunifu kwa ajili ya kuweza kuongeza katika timu na kuweza kuifanya timu kuweza kufanya vizuri zaidi katika kila mashindano ambayo timu inakuwa ina ya shiriki. Karibu sana. Najua pengine wewe ni mwenyeji au kama wewe ni mgeni basi nikukumbushe sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako ambaye unatamani pia apate hizi taarifa, alikuwa hafahamu hapa kuweza kuzipata, itakuwa ni mpango mzima. Hii ndio kazi yangu kila siku kila wakati kuweza kukujuza au kuweza kukufahamisha ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Yanga bwana sasa hivi ni shavu tu, wanapambana na sajili ambazo ziliweza kuweza kufanya zimeonyesha kwamba ni jinsi gani sasa hivi wamekuwa mamasta kwenye swala zima pia la kuweza kufuatilia wachezaji ambao wana wasajili. Beki mpya Ibrahim Abdallah maarufu kama Bacca anasema kwamba licha ya kutua kwenye timu hiyo huku ikiwa na nyota kadhaa wa nafasi ambayo pia yeye anacheza, lakini bado anaamini kwa kipaji alichonacho atapambana na uamuzi wa mwisho utakuwa ni wa kocha, ndiye ambaye ataamua kwamba nani aanze na nani asubirie. Na Bacca amesema kwamba anaifahamu Yanga na hajakurupuka kumwaga wino, ila ameona nafasi yake ya kucheza ndiyo maana akajiunga na timu hiyo, huku akiweka wazi kuwa anaheshimu wachezaji wote wa timu hiyo ambao wapo katika kikosi cha Yanga, wale waliokuwepo toka awali na wale pia wengine ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa na dirisha dogo la usajili. Anasema hivi, namnukuu, Yanga ni timu ya presha kubwa kutokana na kuwa na mashabiki wengi ambao wanahitaji matokeo mazuri. Hilo nalifahamu, ila sitafanya makosa, naomba wanipokee na kunipa ushirikiano ili niweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watafanikisha malengo ya club. Ndicho ambacho amekizungumza, na akaendelea kusema kwamba naheshimu uwezo wa wachezaji wenzangu akiwemo mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Abdallah Shaibu Ninja, kila mmoja na ana namna yake ya uchezaji na umuhimu wake kikosini. Kocha ndiye atakayeamua amtumie nani na amwache nani, kwani hatuwezi kuweza kucheza wote katika nafasi moja. Na nikukumbushe kwamba Bacca amesajiliwa kutokea katika kikosi cha KMKM ambaye aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kwenye Mapinduzi, na akasema kwamba aliutumia muda mwingi kuweza kuwafuatilia nyota ambao wanacheza katika nafasi yake kwa kuangalia ubora wao na mapungufu yao ili aweze kuwa na vitu vya tofauti vitakavyompa ushawishi kocha kuweza kumpa nafasi, na anaamini ndio vitampa namba ya kuanza kwa kikosi cha kwanza. Anasema kucheza timu kama Yanga inahitaji ubunifu. Kila mchezaji anatamani kupata nafasi kama niliyopata kwa kusajiliwa. Kinachofuata ni kujituma na kufanya vitu tofauti na waliokutangulia. Najiona nikiwa bora na kufanya tofauti. Ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Yanga, Na yeye kwa kifupi ambavyo anaitazama Yanga na nafasi yake, anajiona wapi na kipi ambacho ataweza kuweza kukifanya, tuseme kama ni ahadi hivi kwa mashabiki wa Yanga. Hebu mpokeeni basi Bacca kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kufikiwa na hizi taarifa, basi nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa unafikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Mimi nikutakie wakati mwema.
Tazama.
Kipenseli.
Alimtazama
Ulimtazama yeye Mapinduzi. Utatuambia umeona kitu gani hasa.
kwa Balama.
Kianza kwa kesi hizi mbili kwa sababu nafahamu Chiko ni usajili mpya Nasri. Lakini pia Mukoko Tonombe alihusishwa na mvutano hapa na pale wa kuondoka Yanga, sasa amerejea, na kikubwa ambacho anapaswa kukifanya ni kuitafuta ile nafasi yake kama sio kuirejesha.
Yeah.
Yeah, na hususan jana akicheza kama center back.
Ucheza kama center back inaweza ikawa ni mlango mwingine anaonyeshwa sasa inawezekana kufanya hivi. Sehemu hizi mbili bado zote zina changamoto. Yeye kwenda kupigania namba bila shaka. Eneo la katikati ndio usiseme.
Yeah, magumu zaidi.
Sawa, tutakuja kuzungumza kuhusiana na hilo. Kwanza nikukumbushe tunapewa leo nafasi yake katika kikosi cha Yanga. Tazama hiyo jana, kutoka nafasi ya kuwa kiungo sasa anakwenda kuwa beki wa kati.
Yeah.
Pengine ni majaribio ambayo kocha anayafanya. Unazungumziaje nafasi yake katika kikosi hiki?
Nafasi yake ni ngumu. Nafikiri kama wachezaji wote wanakuwa fit na wanakuwa available, hata hiyo nafasi ya center back simuoni akiwa anapata nafasi ya kucheza kulingana na wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza na viwango ambavyo wanavionyesha. Pairing ya mtu kama Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto inaonekana inafanya vizuri sana. Though mmoja wapo akikosekana, mwalimu anaonekana ana opt zaidi kumshusha Bangala kwenye eneo hilo, na saizi ameongezeka Bacca. Na ukimwangalia Bacca jana alikuwa na mchezo mzuri sana. Inawezekana sio game ambayo unasema kwamba hii nitahitaji kuona uwezo halisi wa Bacca, unahitaji kumuona akiwa anapata mechi ambayo itampa ushindani zaidi. Jana Yanga alikuwa anacheza na timu ambayo ipo daraja la pili, kwa hiyo kuna unasema kuna ushindani fulani hivyo alikuwa anaukosa. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo dhidi ya timu ya daraja la pili Mbuni, ukiangalia kitu ambacho alikuwa anakifanya Mukoko pamoja na Bacca, ulikuwa unaona Bacca alikuwa ana offer kitu kizuri zaidi ya Mukoko, na mipira mingi hata ya kuanzisha ulikuwa unaiona Johora alikuwa anampelekea zaidi Bacca kutokana na kwamba ana uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi na yupo comfortable kabisa na mpira, na inawezekana ikawa ni ball playing defenders mzuri tu kwa jinsi ambavyo jana alikuwa anacheza. Kuna muda alikuwa hata akija akifanyiwa marking, huwa akija akifanyiwa marking alikuwa na uwezo mzuri tu wa kuishinda hiyo marking, anapiga chenga vizuri, na nafikiri labda kama kitu ambacho anatakiwa aboreshe kiasi fulani ni kuacha kucheza na jukwaa. Jana ilikuwa ni dhidi ya Mbuni, lakini kama anafanya vile kwenye mechi ambayo itampa ushindani zaidi, inawezekana akafanya blunders ambayo kapelekea hata goli. Jana kuna baadhi ya mipira ambayo alikuwa anaipiga kuelekea mbele na alikuwa haifiki, na ilikuwa ni maeneo hatari. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Bacca nafikiri anatakiwa akiboreshe zaidi. Lakini ukija kwenye swali lako la msingi la kwamba Mukoko inawezekana hii nafasi labda angalau akapata nafasi ya kucheza kwenye eneo la center back, kwangu mimi pia sioni kama ni eneo ambalo anaweza akapata afueni labda ya kupata nafasi kwenye hilo eneo.
George Ambangile, miezi 5 mpaka 6 nyuma ukikitaja kikosi cha Yanga unaweza ukarushiwa mawe yasipoonekana Mukoko Tonombe ticha akiwa uwanjani.
Teacher.